Mheshimiwa amesema jambo la mwanzo, mimi nitakapoanza kazi, kitu kinachoitwa ufisadi siutaki, nataka utawala bora. Sasa hiki ni kitu vile vile kinaingia kwenye huduma, lakini utawala bora unaingia katika kuleta uchumi imara. Kwa hivyo hivi vyote amevitenda na amevitenda kwa kweli, tunampongeza sana kama ilivyotaka Chama cha Mapinduzi. Wale waliokuwa wazembe amewatoa, wale ambao wako katika mustakbali amewachukua, na wale ambao wamo ndani ya kazi lakini bado wana zembea zembea, hawaendi na spidi yake yeye ambayo tunaita spidi ya 5G, basi anaambia pumzikeni, sisi tunaleta wengine. Sio kwamba unakuwa ni kiongozi ambaye uko juu tu, na hili tunaliona kwa Mheshimiwa Rais. Moja, katika chama tunasimamia, tunaona anayoyafanya yote. Hivi juzi tu kulikuwa na ziara kubwa ya makamu wa pili wa rais kutembelea miradi imefika hatua gani, na sisi tunaiona miradi ile karibu yote sasa hivi imeshafika asilimia kwa baina ya asilimia 70, 80 mpaka 95. Itakapokuja kuwa tayari, Zanzibar itakuwa kubwa, Zanzibar itakuwa na manufaa. Na hapo sasa ina maana kwamba ukifanyika mradi, pakifanyika viwanda, ambao ni sera muhimu sana hiyo, na tunaishadidia sana sera ya viwanda, kwa sababu ndiyo pekee itakufanya zile ajira 300,000 ambazo zimeahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya 2025 ni kwamba zitapatikana. Huwezi kupata ajira kama hujanunua boti mpya, nusu ajira hiyo huwezi kama sera ya viwanda hatujaisimamia, viwanda havijajenga. Sio kusimamiwa sera tu, vijengwe na vitiwe kazi, kwa hivyo vifanye wafanya kazi. Kwa hivyo hili vile vile ni jambo muhimu, ndio tunapunguza ajira hizo kutoka 300,000 kwenda chini. Imani yangu mimi hivi sasa kwa yale ambayo tumeyapanga kwa mwaka huu, bajeti ya mwaka huu, kwa kweli tumeshafika asilimia karibu 80, na bajeti ikimalizika tunamaliza asilimia 100. Bajeti itakayokuja pamoja na mambo ya sera zote za utalii, uchumi wa bluu, kilimo, ushirikishwaji wananchi, kuwapa ajira na wananchi vile vile kuhusika katika uchumi mdogo mdogo. Hatuwezi kuwadharau, lazima tuwe nao. Na hayo pia ya nitakuelezeni wapi tumefanya nini, kama hivi ninakuelezeni kuhusu mambo ya mwani, kama hivi ninavyokuelezeni kuhusu masuala ya maji, kama hivi ninavyokuelezeni kuhusiana na ugawaji wa boti pamoja na mambo mengine. Mpaka sasa hivi asilimia karibu 97 tumeridhika sana jinsi anavyotenda kazi, jinsi wasaidizi wake wanavyomsaidia na jinsi anavyokuwa tayari kuondoa wale ambao wameshafikia kikomo na kuwaweka wapya. Anakuwa up to date, yani anakuwa wa kileo. Mheshimiwa Rais anafuatilizia. Tumeridhika sana, na mimi nikueleze tu, sisi ndio wasimamizi wakuu wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Hii hapa ina kurasa 303. Lazima itekelezwe. Ni ahadi ambayo tumeitoa kwa wananchi, na Mheshimiwa Rais anaitembea hii na asilimia kubwa sana kwa mwaka huu wa kwanza na wa pili anaokwenda nao kwenye bajeti hii, anakwenda vizuri sana, na hasa kwa sababu anadumisha hii amani, na hasa tunaona maendeleo katika nyanja nyingi. Tunaona maendeleo kwenye kilimo, tunaona maendeleo kwenye mabarabara, tunaona maendeleo katika masoko, tunaona maendeleo katika afya, tunaona maendeleo katika umeme. Yaani tunaona kila pahala, hakuna mtu anayelalamika. Ashaupiga mwingi sana, na mheshimiwa aendelee kifua mbele, ameshaupiga mwingi.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.